Tukio hilo limetokea wakati wa operesheni katika kitongoji cha Tal al-Sultan cha Rafa ambacho kimekuwa shabaha kuu ya vikosi vya Israel katika wiki za hivi karibuni. Hapo awali tawi la wapiganaji la Hamas lilisema lilirusha roketi kuelekea kwenye gari la kivita baada ya kuanzisha mashambulizi ya kuvizia. Aidha, vyombo vya habari vya Israeli vimeripoti kuwa vikosi vya Israel vimewaua wapiganaji 50 wa Kipalestina katika operesheni hiyo, huku Wizara ya Afya ya Gaza inayoendeshwa na Hamas ikisema Wapalestina 30 wameuawa katika operesheni hiyo. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu amesema Israeli imelipa gharama ya kuumiza moyo katika vita vyao vya haki vya kulinda nchi yao na kwamba nchi yake itaendelea kupigana vita hivyo ili kuhakikisha uwepo wao na mustakabali wao. Naye kiongozi mwandamizi wa harakati ya Hamas Ismail Haniyeh akitoa salamu za sikukuu ya Eid amesema kuwa matukio ya kushambuliwa kwa Israeli na hata kupelekea kuuawa kwa askari hao wa Kiisraeli ni salamu tosha za hasira za Wapalestina katika mzozo huo. Ismail Haniyeh amesisitiza kwamba hizo ni salamu tu za kuitaka Israeli kuondosha kabisa majeshi yake kutoka Gaza, Rafa na maeneo yote ya ardhi ya Wapalestina, na kwamba kutokufanya hivyo kutapelekea moto mkali zaidi wa mashambulizi kwa Waisraeli. Hata hivyo, wanajeshi wa nchi kavu wa Israeli wanaendelea na operesheni huko Rafa ili kuwaondoa Hamas kutoka kwa kile inachokiita ngome yake kuu ya mwisho. Mashirika ya misaada yameonya kuhusu hali mbaya ya kibinadamu huko Rafa, ambapo Umoja wa Mataifa unasema karibu wa Palestina milioni 1 wanapata hifadhi. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis John Kumwenda wa Uhai Online TV. Kwa taarifa na matukio tofauti tofauti duniani, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.